Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema hata tumekutana siku ya leo katika kikao hiki mahususi kwa ajili ya kupokea na kujadili taarifa ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 22/23. Kama sote tunavyokumbuka, taarifa hii iliwasilishwa rasmi bungeni tarehe 15 Aprili mwaka huu. Nitumie fursa hii kuwapongeza Halmashauri ya Wilaya ya Musoma kwa kupata hati iliyoridhisha. Sasa baada ya kupata hati hiyo inatupa picha kwamba sasa hivi miaka miwili mfululizo mmepata nini? Hati safi. Mtuambia miaka iliyopita hapo kulikuwa na changamoto ya mfunga hesabu, lakini kama hayo yamekaa vizuri basi nikupongezeni sana na nitoe rai basi muendelee kufanya hivyo hivyo. Unapopata hati ya ukaguzi inayoridhisha inaonyesha kuimarika kwa mifumo ya udhibiti wa ndani kwenye halmashauri husika. Sasa kwa misingi hiyo, waheshimiwa madiwani, endeleeni kusimamia management na kuhakikisha kuwa halmashauri inaendelea kupata hati safi na katika hesabu za serikali za mwaka 23/24 tupate hati safi pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze pia kwa kusimamia utekelezaji wa baadhi ya maagizo yaliyotolewa katika kikao cha baraza maalum kilichofanyika tarehe 19 Juni 2023 ambapo halmashauri yako imefanikiwa kuhamia kwenye jengo lake la utawala na kamati ya ukaguzi imehusishwa kwa mujibu wa sheria. Management ya halmashauri ya wilaya ya Musoma inapaswa kuwasilisha taarifa ya mgawanyo wa mali kati ya halmashauri ya wilaya ya Musoma na wilaya na halmashauri ya wilaya ya Butiama. Hayo ni maagizo yaliyotolewa mwaka jana kwamba muwasilishe taarifa za mgawanyo wa mali na mlipewa siku 7. Sijui hilo lilifanyika wakati mnahama. Mmeshakamilisha taarifa hizo, mkurugenzi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado hazijakamilisha.
Bado hamjakamilisha. Basi naendelea kusisitiza, na mi huwa sipendi kufanya kazi ambazo hazina deadline. Kwa sanjari na maagizo mengine tuliyotoa, basi tuhakikishe ndani ya siku 7 tunapata taarifa rasmi, ili kama kuna maeneo ambayo mkoa unatakiwa kuingia na kuhakikisha kuna mgawanyo sawia, basi tuweze kuingia. Baada ya siku 7 tuwe tumepata taarifa rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, matokeo ya ukaguzi wa hesabu za mwaka wa fedha 22/23 yamebainisha mapungufu kadha wa kadha. Baadhi ya mapungufu hayo ni kama ifuatavyo. Katika utekelezaji wa maagizo ya kamati ya Bunge na hoja za ukaguzi, taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali inaonyesha kuwa kati ya maagizo matano yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, maagizo hayo ambayo yalitolewa tarehe 20 mwezi wa 10 2023, halmashauri haijatekeleza yote.
Sasa nalielekeza baraza hili la madiwani kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha kuwa maagizo ya kamati hiyo na hoja zote za ukaguzi ambazo tumezipitia zinafanyiwa kazi kikamilifu. Kuhusu agizo la kamati ya Bunge la ulipaji wa madeni, natoa rai kwenu waheshimiwa madiwani kuhakikisha kuwa madeni yanalipwa kwa kuzingatia mpango mliopewa na kamati ya Bunge. Eneo jingine ambalo tumeliangazia kwenye taarifa hii ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo katika eneo hili ziliojiwa kasoro mbalimbali zenye kuonyesha hali isiyoridhisha juu ya usimamizi wa utaratibu wa taratibu za manunuzi na mikataba.
Tia kuhakikisha kwamba hoja hizi sasa tunazishughulikia na kuhakikisha kwamba tunazifunga. Lakini nikushukuru sana pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna baadhi ya maeneo umetunyoshea njia na naamini kabisa hata mkaguzi mwenyewe anatoka na roho nyeupe kwamba kuna hoja ameahidi kabisa kwamba anaenda kuzimaliza. Hizi zote ni jitihada zako. Nakushukuru.
DT tuliye naye atatupeleka mbele. Miaka ya nyuma iliyopita ile tulikuwa na hoja nyingine ambazo ni za ajabu ajabu ambazo hazieleweki, lakini baada ya kuwa amekuja ameshirikiana na mkurugenzi, kuna hoja nyingine ambazo zilikuwa ndani ya uwezo, wamepambana, wamejitahidi, zimefanya nini, zimeisha. Kwa hiyo DT, usije ukapongezwa ukabweteka, endelea kukaza buti. Tunachotaka sisi hoja zipungue. Zipo zingine ni za kisera kweli, kuzimaliza ni shida, lakini zipo zingine ziko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo kuendelea kuwa na hoja ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, hapana. Hili nasisitiza tena, mkurugenzi, lisimamia mkurugenzi, ambazo ziko kwenye ndani ya mamlaka yetu, tuhakikishe hizi zinaisha, sio tunarundika hoja nyingi. Mgeni rasmi akija anakaa masaa 6 wakati zingine ziko ndani ya uwezo wetu, hapana.
Wataalamu wetu watendaji, hatutamtendea haki kama tutashindwa kutimiza maagizo yote aliyoyatoa, na hata shukurani hizi zitakuwa ni za bure. Nadhani tutatekeleza maagizo yote ambayo umeweza kutuagiza.
Enendeni mkahamasishe jamii yetu kuchangia miradi. Mmeona hapa kwa kweli kuna miradi mingi, nikianza kuangalia, Mheshimiwa Kasonyi umekuwa diwani mwenzangu, tumefanya watu diwani kwa muda mrefu, lakini mimi najua hii miradi kama hatuwezi kuambia wananchi wachangie, serikali peke yake haiwezi kumaliza hii miradi.
Singetoa agizo la kuhamia hapa. Mheshimiwa madiwani, mnakumbuka ilibidi tuhamishe vifaa kule kwa malori kutoka kule walipokuwa awali, na mengine mengi ambayo yatazaa matunda siku za hivi karibuni. Lakini kikubwa ambacho niliomba ni ule mradi wa umwagiliaji pale Bugwema. Tunalo bonde kubwa sana hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na naomba ukipata nafasi ulitembelee. Bonde hili lilianzishwa siku nyingi na Mwalimu alikuwa ameanzisha pale mradi mkubwa sana wa umwagiliaji, haukufanikiwa kwa kipindi kile kwa sababu ya teknolojia na gharama zilizokuwa, lakini kwa sasa hivi kwa vile teknolojia zimeboreshwa na nchi yetu inawekeza kwenye kilimo, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utusaidie kulisemea bonde hili. Ni bonde kubwa sana, lina ekari zaidi ya hekta 10,000, kwa maana vile vijiji vyote vyote vinaweza kabisa vikawezesha shughuli ya umwagiliaji ikafanyika pale, na wananchi wetu wakawa na chanzo kingine cha kipato pamoja na vyanzo vingine walivyo navyo sasa kwenye lile eneo, hasa kwenye zao la pamba. Zao la pamba kwenye mkoa wetu linaendelea kushuka, linaendelea kushuka kwa sababu wakulima wanaendelea kutumia mbinu zile zile za zamani. Lakini lile bonde lililoko pale na tukiliwekea miundombinu litawezesha kabisa kurejesha kipato kwa wakulima, kwa sababu Liko eneo kubwa kwa ajili ya wawekezaji wakubwa, lakini liko eneo kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo ambao wanaweza kulima, na kama tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji wanaweza kulima mazao mengi zaidi ya hilo zao moja la pamba, na kwa maana hiyo tutakuwa tumekuza uchumi, lakini pia litawezesha pia vile viwanda ambavyo viko pale mjini vya pamba ambavyo vilianzishwa na Mwalimu. Baadaye nilikuja kuelewa kwa nini Mwalimu alianzisha kiwanda cha pamba hapa Musoma. Nilivyokwenda kule Bugwema na kuliangalia lile bonde, nikaona kuna connection ya hivi vitu viwili kati ya lile bonde na kile kiwanda. Ni kitendawili ambacho tunatakiwa tu tukitegue kwa kuwekeza pale na kukifanya vile viwanda ambavyo viko pale Musoma viweze kufanya kazi ya kuchakata pamba, na kama mwenyewe unavyosema, anayepata faida kwenye mchakato wa mazao ya kulima sio yule mkulima, ni yule anaye process yale mazao ndiye anayepata faida ya mazao yetu ya kilimo. Kwa hiyo ombi langu lilikuwa ni hilo tu. Tumefanya juhudi mbalimbali za kuwezesha hilo bonde kufanya kazi. Nishukuru ofisi yako, tumeshirikiana nao vizuri. Watu wa ofisi ya umwagiliaji taifa wamekuja, wamefanya design pale. Kwa hiyo tuko kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa tutoke hapo kwenye design tuende kwenye implementation, kwa maana tupate fedha za utekelezaji wa ule mradi. Juzi nilipata nafasi ya kualikwa kwenye kikao cha bodi ya pamba. Bodi ya pamba walitoa takwimu kutoka kwenye uzalishaji wa tani 800,000 miaka ile ya 60 na 70, sasa hivi tumeshuka mpaka tani 200,000 mpaka 100,000 na kitaifa. Nikawauliza, tunayo mabonde mengi kwenye nchi hii, lakini asijaona bodi ya pamba mmewekeza kwenye eneo mojawapo kupitia mapato mbalimbali mnayoyapata kwenye sekta hii pamoja na michango ya serikali. Kwa hiyo eneo mojawapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo tunaweza tukalitumia vizuri ni kufanya partnership na ile bodi ya pamba, walau hata wawe na mashamba darasa yao. Kwa mfano pamba mbegu ambayo inalimwa ukanda huu, tukawa na shamba pale ambalo linalima pamba mbegu ambayo itaweza kutumika kwa ajili ya uzalishaji kwenye maeneo mengine hapa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi langu lilikuwa ni hilo. Mengine tutaendelea kuyawasilisha kadiri utakapopata nafasi ya kufika kwenye na kufanya ziara kwenye eneo letu. Halmashauri ni tulivu na chini ya mwenyekiti wetu Magoma, ushirikiano ni mzuri kutoka kwa waheshimiwa madiwani, tunaendelea vizuri kuwatumikia wananchi. Changamoto zipo nyingi, lakini hizo so mahala pake hapa. Najua utakapopata ziara tutakusomea taarifa kamili ya halmashauri na changamoto kadhaa ambazo zipo. Nichukue nafasi hii tena kukushukuru kwa